Mtazamaji, katika kaunti ya Nakuru, kaunti hiyo imebadili, bunge la kaunti limebadili kanuni za bunge ili kuwawezesha wabunge wa kaunti kuvalia mavazi yanayoshonwa nchini siku moja ya kila wiki. Wiki hii wabunge hao walifika bungeni wakiwa wamevalia nguo zilizopendeza. Hii ilitokana na juhudi zinazonuia kuinua biashara za wanaoshona nguo hizi nchini. Joan Leting ana maelezo zaidi.
Mavazi yao yanapendeza hapa walipokuwa kufanya kazi yao ya kawaida ya kutunga sheria katika kaunti.
Kwanza ni kurudisha utamaduni wetu, manake sisi kama Wakenya kidogo tumeshatupa utamaduni wetu. Ukienda kwa nchi kama Nigeria utapata wanavaa zile nguo zao, lakini hapa Kenya sisi tumeweka kuwa lazima tuvae zile za kizungu. Lakini hata nikisema hivyo, nilitoa mwongozo kuwa yule yote atakayekuwa kikalia kiketi kama chair atakuwa anavaa nguo rasmi, na ndio maana unaona mimi niko na nguo rasmi, lakini kama singekuwa kwenye kiketi ningekuwa nimevaa nguo za kitamaduni. Ya pili, lazima tujikomboe katika minyororo ile ya kiukoloni. Sasa hivi nchi hii yetu imeendelea miaka 56, lazima sasa tuanze kujivunia nchi yetu.
Ngugi wa Thiong'o aliandika kitabu kinaitwa Decolonizing the Mind, na sasa tumeanza kuwa decolonized. Sasa hii mambo ya neocolonialism ya kuvalia mavazi na ni vizuri, kwa sababu tukivalia hivi tunanunua Kenya na tunauza Kenya.
Maureen Lesingo amevalia mavazi ya Ogiek yanayojulikana kama Inderit. Mavazi haya yametengenezwa na ngozi ya wibari. Amesema kuwa mtindo huu ukiendelea utahakikisha kuwa utamaduni unahifadhiwa.
Patana wote pamoja, sisi wote hatutajiita jamii, sasa tunajiita Wakenya. Sasa hiyo inanifurahisha sana na inatupea moyo wa kulinda utamaduni wetu.
Kuona kukaa kama mama wa Kenya.
Wabunge hao wamewahimiza wenzao katika bunge la kitaifa na katika kaunti kuvalia nguo zinazoshonwa nchini ili kuwapa biashara vijana wa Kenya. Juni mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa akizindua kiwanda cha Rivatex huko Eldoret, aliwaagiza wafanyikazi wa serikali kuvalia nguo zilizoshonwa nchini kila Ijumaa. Joan Leting, KTN News katika kaunti ya Nakuru.
Na bila shaka tunatumai kwamba wataendelea kujipamba hivi. Sijui tofauti ya nguo za Kenya na nguo za kitamaduni, nguo ya kitaifa na nguo za kitamaduni tofauti kwa wapi? Lakini tutazidi kuwatupia macho tuone endapo kweli watatimiza ahadi hii ya kukuza washonaji nguo humo nchini. Leo tumekuuliza, je, wewe ushawishi